الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Nyembamba zaidi.
Nyembamba, yes. Kisha nikiswalisha badilisha. Si kazi ya Muhammad mwanangu. Utakuwa Muislamu. Haya, sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Naamini kwa roho yangu, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Naamini vile vile kwamba Muhammad ni mtume wake wa mwisho. Ushakuwa Muislamu, eh? Takbir. Jina gani unapenda katika Uislamu? Abdullahi. Jazakallahu khair. Nani alimleta mtawadhishe? Brother, kamtawadhishe, kamtawadhishe, kamfanyie udhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukami litakulu fariqan min amwali nnasi bilithm wa antum ta'lamun. Ndugu zangu na dada zangu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa neema hii ya dini ya Uislamu, dini ambayo aliyochagua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaisifu mahala mbalimbali, na akaiita mwisho kwamba ni dinul haq. Yeye Mwenyezi Mungu huwa alhaq Na ameleta dini akajipa jina la haq, na akamleta Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabii wa mwisho, pia naye moja wa majina yake ni Al-Haq, na akatuletea kitabu kitakatifu cha Qur'an ambacho ni haq. Kwa hivyo ni fakhri Muislamu kujivunia, kujiproud kwamba yeye amefuata dini ya haki itokayo kwa haki, aliyeletewa nabii wa haki na iliyoteremshiwa kitabu cha haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza dini hii ya kuwa ni ya haki, ndio akamletea Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuomba rehma na amani zimfikie kipenzi chake sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa ndiye mwalimu wa mwisho aliyoletwa na Allah kuufundisha Uislamu, na akafundisha Uislamu mpaka mwenyewe Allah akaridhika subhanahu wa ta'ala, na akapiga muhuri na kuikamilisha dini hii ambayo haihitaji chochote kutoka kwa mtu yoyote au mahala popote au taifa lolote. Ziwafikie na sahaba zake na ali zake waliokuwa wafuasi wema na wanafunzi wazuri mno wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakayafuata yaliyo mazuri na wakenda wakayafanyia kazi yale mazuri, wakayafundisha mazuri, wakatuachia na sisi yale mazuri waliopewa na mwalimu wao, mwalimu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ziwafuatie na kila anayefuata njia hiyo ya haki, kuifuata dini ya haki na kumfuata mtume wa haki sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, aya hii tuliyosoma ni aya fupi, si katika aya mrefu za Qur'ani, lakini maulama rahimahumullahu ta'ala wanatuambia lau ni kuikalia aya hii kisawasawa, taimu nyingi sana zitakwenda kwa kuitafsiri na kuichanua aya hii, makusudio makubwa aliyoyakusudia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii yatupa maelezo mema, maelezo ambayo ni muhimu sana kwa Muislamu na hata asokuwa Muislamu, kwani yatukataza mambo ambayo twayafanya, Muislamu anayafanya, wasokuwa Waislamu wanayafanya, wasokuwa na dini pia wanayafanya mambo kama haya, mambo ambayo ya kuharibu nchi, ya kuharibu society, ya kuharibu mwanadamu kwa mwanadamu, ya kuharibu family kwa family, ya kuharibu kila namna ya uharibifu. Aya hii imekusanya mambo yake kwenye aya hii. Ndio tukachagua khutba kuwa khutba yetu ya leo maudhui itazungumzia at-tahdhir min ar-rashwa, kujihadhari na hongo. Kujihadhari na hongo ni ugonjwa ulio mbaya, ni ugonjwa ulio mgumu, ni ugonjwa ulio mzito, ni ugonjwa ambao umekika mizizi katika nyoyo za wanadamu. Tukisema wanadamu ni Muislamu na sio Muislamu. Rushwa imekuwa ni jambo zito sana, haswa kwa nchi zetu za Kiafrika ndio zaidi. Rushwa ni kitu ambacho kinaharibu heshima ya mwanadamu, kinaharibu utu wa mwanadamu, kinaharibu dhamira ya mwanadamu, inaharibu murua wa mwanadamu kwa kupenda kupeana rushwa na mwenye kuchukua rushwa na mtu wa katikati, kama tutakavyokueleza kwenye maneno ya haki ya Qur'ani na ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Baada ya kuwaumba wanadamu na akawapangia mipango yake mizuri, watu watafute kazi mzuri, kazi za halali, kazi ambazo ukifanya wewe unapata thawabu ndani yake, na pesa unazozipata kwa kazi ile unapata thawabu pia ndani yake, kwa maana kufanya kazi ni katika amali. Lakini masikitiko kwa kuwa kila mmoja atafuta jambo, lakini kwa njia nyepesi kulipata jambo lile, atatoa hongo, atatoa rushwa, ambapo si mahala pa kutolewa rushwa, wala hakuna mahala pa kutolewa rushwa. Lakini tumezoezana mambo haya sisi kwenye maofisi yetu, kwenye kazi zetu, kwenye maofisi ya serikali, kwa watumishi wa serikali, watumishi wa umma, watumishi wa kila aina, na hata yule atakuwa mtumishi wa umma, lakini naye pia apenda kupewa hongo. Imekuwa mpaka mtu pengine ukimuuliza huu msikiti ningeenda mlango gani, taka kwanza umpe hongo, pia yako hayo. Subhanallah. Ndugu zangu, dini hii imekuja kukupa wewe mwanadamu na haswa wewe Muislamu uwe mtu wa sawasawa, mtu mwenye heshima yako kila wakati. Lakini leo ukizoea kutoatoa kwa ajili upate hili upate hili haraka haraka, usipange laini, utolee ndani ya laini ende kule, huku ni kuvunja heshima yako. Kabla hujaivunja aya ya Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ushamvunja Mwenyezi Mungu na Mtume, unavunja heshima yako mwenyewe. Lakini hatulijali, tunaona imekuwa ni jambo la kawaida bila kupeana chochote. Chifu ni wajibu wake akutumikie, lakini imekuwa chifu hawezi kutumikia wewe mwananchi bila ya kwenda na mfuko. Ukienda ofisi nyingine ya serikali zaidi, ukienda immigration ndio kubaya kabisa, kumeoza. Subhanallah. Vipi twenda na nchi hii sisi? Vipi twenda na dini yetu sisi Waislamu? Tena mimi nasema sisi Waislamu kwa mambo mengine tuongoza katika rushwa. Kwa mfano ndugu zangu, kwa mfano hata katika vyama vyetu vya Kiislamu mambo haya pia yako. Tunapata complaint nyingi sana. Mtu mathalan ataka kwenda hija kwa mfano, na pengine amechelewa kwenda kujisajili kule inapotakikana, lakini ukitoa pesa fulani wewe jina lako litawekwa mbele, wale watoa pesa litawekwa nyuma jina yao. Haya ni mambo tuko nayo, tuambiwa sisi. Ukienda kwa maagent ni hivyo hivyo. Ukienda kutaka passport ndio zaidi kabisa, mtu atakaa mpaka dakika za mwisho ende atake passport akwenda hija, kwenda kufuta dhambi. Kabla hujaenda kufuta dhambi, kwanza ujipaka madhambi mengine wewe, wende utoe rushwa kwa ajili upate passport, kwamba ni haki yako. Lakini tumezoezana hivyo sasa mpaka imekuwa hakuna njia. Ma la yakun wajibu illa bihi fahuwa wajib, shakuwa ni wajibu. Sasa wewe huna njia hata moja ya kupata chochote, usaidizi wowote, utumishi wowote bila ya kutoa rushwa. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taakulu amwalakum, musiliane mali yenu, bainakum, kati yenu, huyu akala ya huyu, huyu akala ya huyu, bilbatil, kwa njia ya batil. Hapa aya hii peke yake, kipande hiki cha kwanza inatosha. Musiliane mali kati yenu nyinyi wanadamu kwa njia ya batil. Njia ya batil. Leo tunaona khiana zilizoko. Mtu mathalan wataka kazi mahala fulani na unazo qualifications za kutosha, lakini yule mkubwa yule kazi pale ana jamaa yake, hana makaratasi ya kutosha kuliko yako wewe uliopeleka maombi. Lakini akagundua kuna jamaa yetu mmoja na kuna kazi itaka na hii kazi afadhali nimpe hiyo. Hiyo ni haramu, ni haramu. Na unachokula wewe mshahara unaopewa kwa kufanywa khiana hizo, unakula mali ya haramu. Na yule naye anapata laana ya Mwenyezi Mungu, na amefanya khiana kwa kumkhini yule anayefaa. Ndio shida leo kubwa tulionayo. Mtume aliposema sallallahu alayhi wasallam, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa, Huu ni wakati wa khiana, kufanyiana khiana. Khiana ni kukhini hata yule mfanyikazi ambaye wewe umeandika kazi, lakini ukamfanyia khiana katika malipo yake au ukampa kazi zaidi. Hizi ni khiana, utakwenda kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mfanyikazi wa mahala popote, taimu ya kazi unaambiwa uingie saa 2 mpaka saa 6:30 na saa 8 mpaka saa 10 au 10:30, vile mlivyosikizana. Lazima wewe ukiwa ni Muislamu wa sawasawa utekeleze wajibu wako, uaminifu wako kwenye kazi yako kwa saa, kwa masaa ulioandikiwa kazi, kwa sababu ukipoteza dakika 5, dakika 5 zile, leo 5, kesho 5, kesho 5, kwa mwaka mzima hesabu dakika 5 napote 5 peke yako, sende mbali, zinahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dakika 5 zile pesa unazipata ukifanya hesabu katika mshahara wako, dakika 5 pesa ngapi nazipata? Ni haramu kwako wewe pesa zile. Nakumbuka shekhe mmoja Allah arhamu, amefariki, Sheikh Al-Uthaymeen, shekhe mkubwa katika mashekhe wa kisasa. Huyu alikuwa ni lecturer Madina University, Jamiatul Islamia. Nasikia walikuwa karibu na yeye, anaambia shekhe, huyu bwana akitoka nyumbani kwenda kazini na dereva wake, akifika kazini aangalia time, amekuja kisawasawa, hana neno, amechelewa dakika 2 ataandika ye mwenyewe. Leo anchelewa dakika 5, kulikuwa na jamu, ataandika. Atazifuata mwisho wa mwezi, ni dakika ngapi mimi zimezitupa, dakika kadhaa, masaa 3, masaa 4, masaa mangapi. Ataandika barua, mimi masaa kadhaa, hii kama siku mzima mimi sikufanya kazi, kwa hivyo ikateni siku yangu moja, sitochukua mshahara wangu. Wako wapi watu kama hao ndugu zangu? Lakini sisi tuandikwa kazi maofisini, taimu za kusoma magazeti ni kubwa zaidi kuliko taimu za kazi. Chai pengine uletwe pale, una chai dakika 2 3 umalize, wewe chai yako ni half an hour. Waenda chooni, uenda uketi chooni au uzungumze na watu, masaa yapite, taimu zaendelea. Lakini ujue Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in raqiba, Mungu anakuchunguza. Ikiwa tajiri hayuko hakuchunguzi, lakini Allah anakuchunguza. Ndugu zangu, lazima tuwe na time ambayo tuliopatiwa ya kufanyia kazi. Na wengine hoja kwa wakati ya ugonjwa, ende kwa daktari, daktari, mimi ni mgonjwa, lakini niandikie siku 3 au siku 7 niandikie. Daktari kwa 2000 3 pale, andike barua siku 3 siku 5, huyu bwana ni mgonjwa, kwenda kazini, enda na mashughuli yake. Ujue ndugu yangu, wewe daktari ukiwa ni Muislamu, ujue unachokipata hiko ni haramu, na unakwenda kuwalisha watoto wako na mke wako na mama yako, pengine babako, uenda kuwalisha vitu za kula vya haramu. Na Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, lan yadkhula aljanna lahmun nabata min suht, rawahu Tirmidhi. Haingii peponi, hatoingia peponi nyama ya mtu ambaye imekuwa nyama ile kwa pesa za haramu, za kuiba, za kunyang'anya, za khiana, za rushwa, za ambazo si za halali, pepo huingii ndugu yangu. Lazima tuwe na hadhari ndugu zangu kwenye masala kama haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musiliane mali yenu kati yenu, huyu akala huyu kwa njia ya batil. Kisha Mungu asemaje? Watudlu biha ila alhukam, mukachukua yale mali mukapeleka kwa mahakimu, kwa majaji na kwa mawakili. Litakulu amwala nas bilbatil watudlu biha ila alhukam litakulu amwala nas bilbatil wa antum taalamun, nanyi mnajua kwamba lilo lilifanya si la halali. Kwa mfano, uchukue pesa, kuna tatizo na mwenzako, pengine mwenzako akwambie twende tukahukumiwe Kiislamu, wewe hutaki kihukumu ya Kiislamu. Na haya ni mambo tunayo sisi Waislamu, haswa katika maofisi ya makadhi, haswa katika maofisi ya makadhi. Ndugu zangu, kesi zilizoko nyingi, watu kwenda kufanyiwa mirathi kulingana na Uislamu, lakini aone kwamba msichana wetu kwa nini ampata nusu? Mashangazi sasa hawa na maanti zake, wajomba zake, kwa nini usikubali kwenda koti ya kadhi? Nenda High Court.
High Court anaamua kesi ile nani? Ni Muislamu. Unakataa hukmu Allah, afa hukmu ljahiliya tabghun? Yani tunataka hukumu kwamba iliyopangwa na wanadamu, tuacha hukumu ya Allah. Mwenyezi Mungu aliposema mwanamke arithi nusu ya mwanamume, lidhakari mithlu hadhi lunthayain, wanawake wawili watarithi fungu la mwanaume mmoja, wanawake wawili. Lakini leo sisi Waislamu uchafu huu tuko nao sana. Juzi mmoja ananijia, ndugu agombana, kuna nyumba yao, baba ni mzee hawezi kutembea, amemtuma mtoto wake hapa, irithiwe Kiislamu ile nyumba. Hawataki wale ndugu wengine wa kike haswa, hawataki irithiwe Kiislamu, yataka irithiwe koti zisizokuwa za Kiislamu. Bwana akasema, mimi ikiwa ni hivyo sitokubali urithi huo kabisa, mimi nataka haki yangu kulingana na Uislamu. Haya ni mambo tuko nayo ndugu zangu, tujihadharini. Sikupata huko ni kupatwa, huko sikupata bali ni kupatwa, kwa sababu zile pesa unazochukua wewe dada, hutaki ofisi ya kadhi, hutaki Qur'ani, wataka ofisi ya hukumu isoko ya Qur'an. Ushatoka katika Uislamu, umeipinga Qur'an, umempinga Mwenyezi Mungu, umempinga Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujihadharini ndugu zangu. Mungu alipopanga mwanamke ale sehemu ya nusu ya mwanamume au wanawake wawili wala sehemu ya mwanamume mmoja, Mungu alikuwa hajui hili? Kwa nini Mungu alipanga? La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu asema yeye haulizwi analolifanya, bali nyinyi ndio mtaulizwa. Lakini iangalie sheria hii Mungu aliyoiweka kwamba mwanamke atapata wanawake wawili sehemu ya mwanaume mmoja, hikma yake kubwa sana. Lakini kwa kuwa sisi hatuifuati dini, yule ndugu anaipata kwa mfano, baba amekufa hata milioni 2 kwa mfano, ndugu ni watatu, mmoja wa kiume, wawili wa kike. Huyo wa kiume atapata milioni 1, hawa wa kike atapata laki tano tano, nusu nusu milioni. Fikra za alghazu alfikri, maadui ya Uislamu, huzitia chuki hizi kwa watu. Mbona umedhulumiwa hapa wewe? Itakuwaje huyo apate laki milioni mzima, wewe upate nusu? Yule asipofikiria kwamba hii ni amri ya Mungu, atatoka katika amri ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli mmedhulumiwa. Kwa sababu gani? Wewe ndugu wa kiume, yule dada zako baba mfariki, amri ni zako wewe. Wewe pesa zako milioni 1 ndio lazima uwatumilie dada zako, wale watumii hao wanakaa. Kesho wanakuja kuposwa wale wanaolewa, wanapewa mahari. Mahari si yako we brother, mahari ya sister wenyewe waliolewa. Zao zimekaa zimeongezeka, zako zimetumika. Tasimamia kila kitu ni wewe. Mwenyezi Mungu alipanga mambo haya kwa hikima zake, lakini ikiwa sisi hatutaki sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sheria gani ingine tutaifuata? Kwa kuwa tuseme ni Waislamu tu peke yake? La, ni makosa. Wa antum taalamuna, Mungu asema kwamba ni munajua hayo munayofanya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe hayataki, munayajua, lakini ni ukaidi wenu tu wanadamu unafanya mambo kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu, masahaba kina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu walipokuwa wapeleka watu kufanya kazi na wakawapa nyasia zao muhimu sana za kuwahusia wafanye nini akiwa yeye ni mtawala na afanye nini kuhusu raia wake. Maneno haya muhimu sana aliyosema Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, alisema kwamba qala amirul mu'minin Umar bin al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu li ba'dhi wulatihi, ya baadhi wale watawala wake, magavana wake tuseme kwa lugha ya leo, akamwambia asi baina nasi fi majlisik, ukikaa na watu kuzungumza nao waletee maneno ya kuwapumbaza, maneno mazuri. Amusia awahusia wale watu wake. Wa qadaik, na unapohukumu pia hukumu kisawasawa. Kwa sababu gani? Hata la yatmaa sharifun fi haifik, mpaka yule ambaye kwamba ni mtu mtukufu ajiita mtukufu yeye asitumai kwamba kwako utapata dhulma, kwenye dhulma utamdhulumu wewe. Wala yayasu dhaifu min adlik, wala yule mnyonge naye asikate tamaa kwamba huyu ndio mshtaki, huyu ni mtu mkubwa huyu, kama tulivyo hapa tulivyo kwetu leo.
Huyu atanishinda katika kesi, na hata kama mimi nina haki nitaikosa haki. Usifanye hivyo. Dhaifu apatiwe uadilifu wake na tajiri pia naye apatiwe uadilifu wake kulingana na Allah anavyotaka na alivyotufundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia tena, wa iyyaka walghadab, na kutahadharisha wewe mtawala na kukasirika, walqalak, na kuamka na kubabaika, wataadhi baina nasi, na kuwaudhi watu. Wengine wasema nao kwa lugha mzuri, wengine wasema nao kwa ukali. Hata makadhi masharti haya yako kwao. Unaposikiliza kesi, huyu ukimwangalia kwa muda fulani na huyu mwingine umwangalie, sio mwangalia huyu utakhabari una haja naye, ni makosa. Hii ndio sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watanakura inda alkhusuma, na ikiwa kumetokea jambo la ugomvi kati yao, wewe lazima uwe mpole, uweze kuwatuliza mbele yako, ndivyo inavyotekana. Fa inna alqadha fi mawatin alhaq, makadhi na kuhukumu kwenyewe ni katika mahala pa kusimamia haki, hakuna lingine. Pale inapotakikana ni sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio kadhi atapendelea watu wake, hakimu apendelee watu wake, jaji apendelee watu wake, au alazimishwe na wakubwa kufanya hivi, lazima afanye hivi. Ujue ndugu yangu, utakwenda kuadhibishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye nia yake ni mzuri na ukahukumu kisawasawa, Mwenyezi Mungu atakwenda kukuuliza swala hiyo. Na yule ambaye pia ana nia mbaya, lakini ukamhukumu kisawasawa kulingana na Uislamu unavyotaka, pia utakwenda kuulizwa tena swala kama hizo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo lazima tuwe na hadhari nayo, ndugu yangu. Kwa hivyo rushwa ni kitu kibaya ambacho kinavunja heshima ya mwanadamu. Tuziangalie hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu neno hili. Atuambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwanza asema, rawa Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Hibban fi sahihi wal Hakim an Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam la'ana arrashi walmurtashi. Hapa wametajwa sampuli mbili. Arrashi, mwenye kutoa rushwa, mwenye kuhonga, mwenye kutoa hongo. Walmurtashi, na mwenye kuchukua. Wote wamelaaniwa. Hami sikumwambia yeye ndiye amenipa mwenyewe. Usiseme lugha hiyo, hata ukasema nini. Mwenyezi Mungu ana maskari wawili, kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Ya kwanza hiyo, amemlani Mwenyezi Mungu, amelaniwa mtu huyu. Mtume amemlani mwenye kutoa na hongo na mwenye kupewa hongo, mwenye kuchukua na mwenye kutoa hongo, wote wamelaniwa. Hadithi ya kwanza hiyo. Tabrani naye tuambia rahimahullah, an Ibn Umar aidha an Nabii sallam qala arrashi walmurtashi fi nnar. Arrashi, mwenye kutoa hongo, walmurtashi, na mwenye kuchukua hongo, fi nnari, wote wako motoni. Ajab, ikiwa wewe ni Muislamu watarajia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, manake laisa ba'da al-kufri dhanbun, mtu ashakuwa ni kafiri hata akafanya nini. Lakini wewe sasa ambao ulipangiwa nidhamu ya Allah ya maisha yako na Allah, ukatoa hongo kwa ajili jambo lisokuwa la halali liwe la halali, jambo halifanyike lazima wewe ufanyiwe, jambo wewe lako limechelewa lazima liwekwe mbele, basi ujue ndugu yangu huenda motoni. Hadithi ya tatu, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arrashi walmurtashi waraish. Hapa ameongezeka katika hadithi hii mtu watatu. Tumejua rashi ni mwenye kutoa hongo, murtashi ni mwenye kupewa hongo, raish, arraish ni yule broka, yule anaitwa broka, yule wa katikati yule, usiniletee mbe fulani, taniletee mtu wangu huyo, naye pia wote watatu, kwa sababu Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, man aana ala maasiya walau bishatri kalima kana sharika lahu fiha, mwenye kusaidia maasi yoyote hata kwa neno dogo tu ni mshiriki wa maasi yale.
Ni mshiriki moja kwa moja, aliyofanya na wewe ni sawa, kwa maana umeshiriki wewe, umesaidia jambo la maasia. Kwa hivyo huyu arraish ni yule mtu wa tatu, broker yule. Kisha tukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine atuambia, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba. Watu wote mbele ya Allah watakwenda kuulizwa masuala manne, hadithi nyingine masuala matano. Huna njia hata moja, moja mmoja. Hadithi ya Mtume sahihi. Kwanza utaulizwa an umrihi fima afnah, utaulizwa wewe umri wako uliumaliza kivipi, kwa mambo gani? Na Mungu mwenyewe anajua ulipomaliza umri wako, lakini utaulizwa wewe sasa ujibu mbele ya Allah, na kudanganya huwezi. Wadanganya malaika washakuandikia kila kitu, kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun, wanafuata amri ya Allah. Wewe ujifanya ni hodari, wataka kuwafanya malaika Mungu aliokupa kutembea nao kila mahala ni warongo. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Na aya ziko nyingi sana, mfano hii surati Yasin, aya hii. Mungu atafunga mdomo wako. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, midomo itafungwa. Wa tukallimuna aydihim, mikono ndio itasema, ya Rabbi, kweli mimi nilifanya, nilipeana hongo, nilifanya hivi, nilimpiga yule, nilinyang'anya yule. Utasema nini? Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, miguu itashuhudia, ngozi yako itashuhudia kulingana na Qur'an, ngozi itashuhudia, macho yatashuhudia, ulimi utakushuhudia. Utakimbia wapi? Zote zitasema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo utaulizwa ujana wako, udogo wako, ubarobaro wako uliufanyaje, ulitumia vipi? Pili, wa an ilmihi fima faal, na mwanachuoni naye ataulizwa ilmu yako ulifanyia nini wewe? Ilmu yako ulikwenda kusoma ilmu na ukasomeshwa vizuri, kupata mashahada mazuri mazuri, ulifanyia kazi gani ilmu yako? Hii ni swali kwa maduati wote waliosoma ama shekhe wote, yangojwa swali hii. Tatu, wa an malihi min aina iktasaba, utaulizwa na mali uliyachuma vipi? Mali swali zake ni mbili. Mali yana suala mbili. Suali ya kwanza, min aina iktasaba, uliyachuma vipi, kwa njia gani, za haramu, za halali? Hii ni swali, ngoje wewe ndio ujuae mwenyewe hapa. Swali ya pili, wa fima anfaqa, na ulitumia vipi mali? Swali ni mbili, ulitumia, uliyepata vipi na ulitumia vipi? Jawabu itangojewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an jismihi fima abla, na mwili wako pia nao, ule mwili wako, nguvu zako ulizopewa ulitumia kivipi? Ulitumia kusaidia watu binafsi au kupiga watu au kutia kabari watu au ulitumia kwa ufidhuli wa ulimi kutukana watu? Yani kila sehemu yako itaulizwa. Kisha tuambiwa kwamba inna Allaha jamil yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mzuri na anapenda mazuri, na mazuri ni yale yaliyofundishwa na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni nabii wa haki, nabii aliletwa kutimiza mambo ya dini na alifundishwa zaidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, lazima tuwe na jihadhari na masala haya ya hongo na masala ya kula pesa kwa njia yoyote isiyokuwa njia ya haki. Ewe Mwenyezi Mungu, tuongoze nasi njia iliyonyoka, tuongoze njia iliyonyoka ya Rabbal Alamin. Allahumma ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wassalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. We have a few announcements. The Quran competition for this year, the registration for Quran competition for this year is continuing, and the end of the registration date is 23rd of March 2018, which is corresponding to 3rd Rajab this Islamic year.
All those who madaris and Islamic institutions that want to participate in the Quran and Hadith competition for this year are requested to see the Dawa officer of Jamia Mosque, first floor. Mashindano ya Quran na Hadith mwaka huu, usajili unaendelea. Mwisho wa usajili huu ni tarehe 23 mwezi ujao au Rajabu tarehe 3. Kwa madaras na idara zingine za Kiislamu ambazo zinataka kushiriki katika mashindano hayo mwaka huu, mnaombwa inshallah mumwone dawa officer wetu katika floor ya kwanza msikiti huu wa Jamia inshallah. Pili, Sheikh amenikumbusha kwamba Salatul Asri imebadilika wakati wa kuswali tena. Tutarudi kama kawaida. Adhan itakuwa saa 10 kamili na swala itakuwa saa 10 na dakika 15. Secondly, Asr Salah times have reverted back to the original time of Adhan time will be 4 sharp in the afternoon, and Salah time is 4:15, inshallah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل لنا في الحلال غنية عن الحرام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد من اتقاه أن يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، فله الحمد يهدي إلى الرشد ويعد بالرزق ويفيض النعم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حث على طلب الرزق الحلال وحذر من الكسب الحرام، نصحا للأمة وشفقة عليها مما يضرها. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، إنه يجب على من ولي من أمور المسلمين شيئا أن يقوم به خير قيام ويؤديه على الوجه الأكمل، لأنه أمانة في عنقه سيسأل عنها يوم القيامة. فيجب عليه حفظ الوقت واستفراغه في أداء العمل الذي كلف به، ويجب عليه العدل بين الناس وإعطاء كل ذي حق حقه، وأن يكون قويا في غير عنف، لينا في غير ضعف، لا يحابي الأقوياء ولا يحتقر الضعفاء، بل يكون القوي عنده ضعيفا حتى يأخذ الحق منه، والضعيف قويا حتى يأخذ الحق له. قال أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه لبعض ولاته: آس بين الناس في مجلسك وفي وجهك وقضائك، حتى لا يطمع شريف في حيفك ولا ييأس ضعيف من عدلك. وإياك والغضب والقلق والضجر والتأذي بين الناس والتنكر عند الخصومة، فإن القضاء في مواطن الحق مما يوجب الله به الأجر ويحسن به الذكر. فمن خلصت نيته في الحق ولو على نفسه كفاه الله ما بينه وبين الناس، ومن تزين بما ليس في نفسه شأنه الله، فإن الله لا يقبل من العباد إلا ما كان خالصا. انتهى كلامه رضي الله عنه. أيها الموظف، اعلم أنه قد اشتري منك وقتك للمسلمين في مقابل ما تتقاضى من المرتب الذي يصرف لك كل شهر، واشتري لك عملك الذي تقوم به في هذا الوقت، فكل دقيقة تمضيها في غير العمل الذي كلفت به فإنك تتقاضى في مقابلها مالا حراما، وكل عمل خارج عما كلفت به فإنك خنت فإن فيه الأمانة وستحاسب عنه يوم القيامة. وكل مال أخذته من الناس في مقابل إنجاز أعمالهم التي كلفت بإنجازها بحكم وظيفتك، فإن هذا المال رشوة حرام وسحت وظلم. واسمع ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم من الوعيد على ذلك. روى أبو داود والترمذي وابن حبان في صحيحه والحاكم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الراشي والمرتشي. وخرج الطبراني بإسناد جيد عن ابن عمر أيضا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الراشي والمرتشي في النار. وروى أحمد عن ثوبان رضي الله تعالى عنه: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي والرائش، يعني الذي يمشي بينهما. وروى الطبراني بإسناد صحيح عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: الرشوة في حكم كفر وهي بين الناس سحت. وروى الحاكم عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما مرفوعا: إلى النبي صلى الله عليه وسلم: من ولي عشرة فحكم بينهم بما أحبوا وبما كرهوا جيء به مغلولة يده، فإن عدل ولم يرتشي ولم يحفي فك الله عنه، وإن حكم بغير ما أنزل الله وارتشى وحاب فيه شدت يساره إلى يمينه، ثم رمي به في جهنم فلم يبلغ قعرها 500 عام. عباد الله، الرشوة حرام بإجماع المسلمين، سواء كانت للقاضي أو للعامل أو لأي عامل في وظيفة من وظائف الدولة، فالإسلام يحرم الرشوة، لأنه من أكل أموال الناس بالباطل، وشيوع الرشوة في المجتمع شيوع للفساد والظلم، لأنها تسبب منع صاحب الحق من حقه ودفعه إلى غير مستحقه، تسبب الظلم والعدوان. تقدم من يستحسن التأخير وتؤخر من يستحق التقديم، تقدم من يستحق التأخير وتؤخر من يستحق التقديم. فما خالطت الرشوة عملا إلا أفسده، ولا نظاما إلا قلبته، ولا قلبا إلا أظلمته. فما فشت في أمة إلا وحل فيهم الغش محل النصح، والخيانة محل الأمانة، والخوف محل الأمن، والظلم محل العدل. أيها الإخوة، الإسلام يحرم هذا الشأن الشنيع، فمن فعله فهو مسؤول أمام الله سبحانه وتعالى. فاتقوا الله أيها المسلمون، وتجنبوا هذا الداء، وأنكروا هذا الداء الخطير، واذكروا هذا التنكر المنكر العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الإسلام يحرم الرشوة في أي صورة كانت وبأي اسم سميت، سواء سميت هدية أو مكافأة أو كرامة، فالاسم لا يغير الحق، لأن الموظف يجب عليه القيام بعمله في مقابل ما يتقاضاه من مرتب، وهذا المال الذي يأخذه من الناس إن كان لأجل أن يعطى صاحب الحق حقه فهذا واجب عليه بحكم عليه بدون مقابل، وإن كان لأجل أن يعطيه غير حقه أو يقدمه على غيره ممن هو أسبق منه فهذا مال أخذه بغير حق وفي مقابلة ظلم، فهو أشد تحريما وأعظم إثما. فاتقوا الله عباد الله، وصلوا على نبيكم، فإن الله تعالى أمرنا بالصلاة عليه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تثبت قلوبنا على الإيمان الكامل، وأن تعمنا ووالدينا في الدارين بلطفك الشامل. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك، واجعلنا موالين لأوليائك ومعادين لأعدائك. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، ونسألك إيمانا يباشر قلوبنا، ونسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Qumu lissalati yarhamkumullah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا، سووا صفوفكم وسدوا الخلل. أتموا الصف الأول فالأول، حاذوا بين المناكب والأقدام. استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين.
Wama adraka ma yaumuddin, thumma ma adraka ma yaumuddin, yauma la tamliku nafsun linafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Allahu akbar. Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر